Mapema sana. Mechi za pre-season ni mechi ambazo hutaki sana kuzipa nafasi ya kwamba zinakupa picha ya kitakachotokea kwenye msimu. Pre-season maana yake ni maandalizi ya msimu. Timu nyingi zinakuwa zimesajili wachezaji wapya. Mfano Mashujaa ndio kwanza imepanda kwenye ligi kuu, haina uzoefu wowote wa kucheza ligi kuu, imefanya reshuffle ya kikosi chake, imeongeza wachezaji wapya, kwa hiyo wana kocha mpya. Sasa hivi ndio wanajitafuta, na kipindi hiki ni kizuri sana kucheza kutokujali matokeo. Umenisoma, mwalimu anatafuta mfumo, mwalimu anatafuta ni nani anaweza akaperform zaidi kwenye eneo lipi. Kwa hiyo ni kipindi kizuri sana cha maandalizi, cha kufanya makosa pia, cha kufanya trial and error za kutosha pasipo kujali matokeo. Sema mashabiki wengi wetu hawavitambui hivyo vitu, na ndio mazingira ambayo yanatengeneza pressure. Wakati mwingine makocha, viongozi wanalazimika kuingia kwenye hizo pressure za mashabiki na ku lose focus. Kwa hiyo kwangu mimi I don't care about the results ambayo wamepata Mashujaa mbele ya Mafunzo. After all, Mafunzo ni timu yenye experience kubwa, ni timu kubwa, huwezi ukaicompare na Mashujaa.